Mtoto wa Jini sehemu ya 5 na ya mwisho. Ni wakati mwingine tena msikilizaji, ni kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mtoto wa Jini, simulizi yenye kisa cha kweli, simulizi yenye mafunzo ndani yake. Anayetupa kisa hiki ni mwanaume anayefahamika kwa jina la Jackson. Msimuliaji ni mimi Faraja Simkwai. Jackson bado anaendelea kutueleza kisa cha mtoto wa jini. Jackson anasema kuna wakati ukweli huanza kujitokeza taratibu kupitia matukio ambayo akili ya kawaida hushindwa kuyatafsiri. Kadri siku zilivyokuwa zikisonga mbele, ndivyo hofu ilivyozidi kutawala mioyo ya waliokuwa ndani ya nyumba yetu. Kila mmoja alianza kuyaona mambo kwa mtazamo wake. Wengine waliona ni bahati, wengine waliona ni laana, na wengine waliamini kuwa kulikuwa na siri kubwa iliyokuwa bado haijafichuka. Lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa akijua kwamba kila hatua iliyokuwa ikipigwa ilikuwa ikiipeleka familia yetu karibu zaidi na ukweli ambao ungebadili historia ya maisha yetu milele. Basi Jackson bado anaendelea kutueleza. Jackson anasema baada ya tukio lile la mamangu wakati akiwa anaenda kwa mtaalamu akakutana na Karimu njiani, mamangu alirudi nyumbani akiwa ameghadhibika sana. Alipofika tu alisukuma mlango wa sebuleni kwa hasira, kisha kuanza kumtolea maneno makali mke wangu Zamda, na alimhakikishia kuwa siku hiyo lazima ukweli ujulikane kwamba Zamda ana ushirikina ndani yake. Basi bado Jackson anaendelea kutueleza. Jackson anasema jioni ilipowadia, nilirejea nyumbani kutoka kazini kama ilivyokuwa kawaida yangu. Nilimkuta babangu akiwa ameketi sebuleni huku akiwa pamoja na mamangu, huku Zamda akiendelea na shughuli zake za kawaida. Kwa kumtazama tu mama yangu niligundua kuwa alikuwa na jambo zito lililokuwa linamsumbua siku nzima. Basi mama yangu hakusubiri muda mrefu. Mara tu ya mimi baada ya kuketi, mama yangu alituangalia mmoja baada ya mwingine, kisha akasema kwa sauti ya msisitizo. Akasema, jamani, naombeni tu leo mnisamee. Japo kila siku huwa naongea mnasema eti mimi namchukia Zamda, lakini leo nimejionea kwa macho yangu. Naomba niutoe ukweli wote hapa. Leo nataka niwaambie jambo ambalo nimejionea kwa macho yangu mimi mwenyewe. Na kama mkinikubali kunisikiliza, mtajua ni kwa nini huwa nimekuwa nikimkataa sana huyu mwanamke. Yaani sitaki tu aendelee kuishi katika nyumba yangu. Jackson anasema sebuleni pakawa kimya. Mama yangu akaanza kusimulia kila kitu kilichomtokea njiani. Alieleza jinsi alivyokutana na Karimu akiwa peke yake, namna alivyomzuia asiende alikokuwa anaelekea, na jinsi alivyorudi nyumbani na kumkuta Karimu akiwa ameketi sebuleni pamoja na Zamda kana kwamba hakuwahi kutoka. Basi baada ya mama kumaliza kusimulia, alimalizia kwa kusema, akasema, jamani, nina uhakika Zamda si mwanamke wa kawaida. Zamda ana uwezo wa kujibadilisha katika maumbo tofauti tofauti ili awadanganye watu. Leo niliona kwa macho yangu, hata sijaambiwa na mtu. Basi baada ya mamangu kusema hivyo, alitazama nyuso zetu akitarajia kila mmoja angeingiwa na hofu. Lakini hali ilikuwa tofauti kabisa. Baba yangu alitikisa kichwa taratibu, kisha akasema, mke wangu. Baba yangu alisema kwa utulivu. Akasema, unachokisema mke wangu ni kitu kizito sana. Ni maneno makali sana, lakini kinaonekana zaidi ni matokeo ya mawazo ambayo umekuwa nao dhidi ya Zamda kwa muda mrefu sana. Nami nikamwangalia mamangu kwa masikitiko, nikamwambia mama, yani tangu Zamda aingie katika nyumba hii umekuwa ukimpa lawama kwa kila jambo. Angalia sasa, leo unasema eti umeona mambo ambayo sisi hatujai kuyaona. Inakuwa ni vigumu kukuamini mamangu. Mama yangu alinisogelea kwa hasira kisha akasema, Jackson, hata wewe mwanangu niamini, hata wewe. Jackson anasema nilimjibu mamangu kwa sauti ya upole. Nikasema hapana mama, nakuamini. Ninakuamini na ninakuheshimu sana mama. Lakini siwezi kumhukumu mke wangu kwa jambo ambalo halina ushahidi mama. Zamda hajawahi kunionyesha tabia yoyote ya kunifanya niamini unachokisema mama. Babangu pia akaongeza kwa kusema, akasema, Mama Jackson, kwa kweli sisi wote tumeona matendo yako dhidi ya Zamda. Yaani umekuwa ukimpa kazi ngumu, ukimpa wakati mgumu humu ndani, ukimsema vibaya na wakati mwingine ukijitafutia sababu za kumlaumu. Sasa ukituambia mambo haya ni vigumu kuto kufikiri kwamba chuki yako kwake ndio inayokufanya uvione vitu vyote hivi ambavyo unaviona.
Jackson anasema maneno yale yalimuumiza sana mamangu. Mama alitutazama wote ambao tulikuwa sebuleni, lakini hakukuwa na hata mtu mmoja aliyemuunga mkono. Mamangu akasema, hamniamini au? Hamniamini? Mamangu aliuliza kwa sauti ya kukata tamaa, lakini hakuna mtu aliyejibu. Ukimya uliotanda ndani ya sebule ulimpa jibu mamangu kwamba kila kitu ambacho alikuwa anaongea hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kukisikiliza. Mamangu alisimama taratibu na kusema kwa huzuni iliyochanganyikana na hasira. Akasema, sawa jamani, leo hamniamini, lakini ipo siku mtajua kwamba nilikuwa nawaambia ukweli. Baada ya mamangu kusema maneno hayo, aliondoka kuelekea chumbani kwake huku kila mmoja akibaki kimya. Zamda hakusema neno, alibaki ameinamisha kichwa, huku Karimu akiwa ameketi pembeni yake akiwatazama wote kwa utulivu usioendana na umri wake. Bado tunaendelea na simulizi ya Mtoto wa Jini. Bado Jackson anaendelea kutueleza. Jackson anasema, baada ya tukio lile, maisha yaliendelea kama kawaida, lakini mama yangu hakubadilika. Kila alipopata nafasi ya kumtesa Zamda, aliitumia nafasi hiyo bila huruma. Alimpa kazi nyingi Zamda, alimsema kwa maneno ya kuudhi, na mara nyingine alimtafutia makosa ambayo hata hayakuwepo. Lakini kila alipopanga jambo la kumuumiza Zamda, jambo hilo liliharibika kabla hata halijafanikiwa. Na kama alimharibia kazi aliyokuwa ameifanya, baada ya muda mfupi tu kila kitu kilirudi katika hali yake, kana kwamba hakuna kitu kilichowahi kutokea. Jambo hilo lilizidi kumchanganya sana mamangu. Mamangu hakuelewa ni nani aliyekuwa akimzuia kila alipokuwa akimuumiza mkwe wake Zamda. Basi siku moja mamangu hasira zilimzidi. Mamangu alimkuta Zamda jikoni akiwa anaandaa chakula cha jioni. Bila hata kutaka kusikiliza maelezo yoyote, mamangu alianza kumtuhumu Zamda kwa mambo ambayo hakuyafanya. Mamangu akaanza kusema, wewe Zamda, yani wewe ndo chanzo cha matatizo yote humu ndani. Mamangu aliongea maneno haya kwa sauti iliyojaa hasira. Zamda alijaribu kujitetea kwa upole, akasema, mama, mimi sijafanya jambo lolote baya, unanionea tu mamangu. Lakini maneno yale hayakumtuliza mamangu. Mamangu akaendelea kusema kwa hasira, tena kwa hasira nyingi. Mamangu alikuwa anaongea huku akiinua mkono ili aweze kumpiga Zamda usoni. Akasema, wewe mwanamke ni mchawi. Kabla mkono wake haujamfikia Zamda, sauti nzito ilisikika nyuma yake ikisema, bibi. Mama yangu aligeuka haraka. Karimu alikuwa amesimama mlangoni, lakini safari hii hakuwa kama yule mtoto wa kawaida aliyemzoea. Macho ya Karimu yalikuwa yamebadilika na kung'aa kwa namna iliyotia hofu. Uso wake ulikuwa umetulia, lakini uwepo wake ulijaza ukimya mzito ndani ya nyumba yetu. Hata Zamda pia alishtuka. Zamda hakuwahi hata siku moja kumwona Karimu akiwa katika hali ile. Karimu alipiga hatua chache mbele, akamwangalia bibi yake moja kwa moja machoni. Kwa sauti ya ukali isiyoendana na umri wake, Karimu akasema, bibi, nilikwambia nini? Nilikwambia nini kupiga mamangu? Jackson anasema mamangu alianza kutetemeka. Akawa anasema tu, Karimu. Karimu hakumruhusu mamangu aweze kuongea. Akamwambia, nilikwambia uache kumtesa mamangu. Sebule nzima ilitawaliwa na ukimya. Mamangu alitaka kurudi nyuma, lakini miguu yake ilionekana kuwa nzito. Karimu akanyosha mkono wake kuelekea kwa mamangu. Ghafla mwanga mkali ulionekana ukizunguka mkono wa mamangu. Mamangu alipiga yowe la maumivu na mkono aliokuwa ameuinua ukalegea papo hapo, ukashindwa kutikisika. Mamangu alianguka chini kwa hofu huku akijaribu kunyanyua mkono wake bila mafanikio. Mamangu akaanza kusema, Karimu, naomba nisamee. Karimu, naomba nisamee. Lakini Karimu aliendelea kusogea mbele huku uso wake ukiwa umejaa ukali na hasira. Karimu akaendelea kusema, akasema, nilikuvumilia mara nyingi, lakini leo hii naona umevuka mipaka. Karimu alipoinua mkono wake kwa mara nyingine, Zamda alikimbia haraka na kupiga magoti mbele yake. Zamda akawa anasema, akasema, mwanangu. Zamda aliongea maneno haya huku machozi yakimtoka. Akasema, mwanangu Karimu, nakusihi, naomba usimdhuru. Huyu ni mama wa mume wangu. Licha ya yote alionifanyia, bado ninamheshimu. Tafadhali, naomba msamehe mwanangu. Punguza hasira zako. Kama kweli unaniheshimu mimi kama mamako, naomba usimdhuru huyu mwanamke. Uliniahidi kwamba utakuja kuponya majeraha yangu na si kuongeza majeraha. Tafadhali Karimu, naomba msamehe. Karimu alimtazama Zamda kwa muda mfupi. Ukali uliokuwa usoni mwake ukaanza kupungua. Macho yake yakarudi katika hali ya kawaida na utulivu ukarejea taratibu. Karimu alishusha mkono wake bila kusema neno. Jackson anasema mama yangu aliendelea kukaa chini huku akiwa ameshika mkono wake uliokuwa umepooza, macho yake akiwa amejaa hofu. Mama yangu hakuweza kuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Zamda alimkaribia mama yangu na kumsaidia kuinuka. Ingawa Zamda ndiye alikuwa ametendewa mabaya kwa miaka mingi, lakini moyo wake haukukubali kuona mama mkwe wake akiendelea kuumia. Na tangu siku hiyo mama yangu alianza kumwangalia Karimu kwa hofu kubwa kuliko wakati mwingine wote katika maisha yake. Bado Jackson anaendelea kutueleza, anaendelea kutupa kisa cha simulizi ya mtoto wa jini. Basi Jackson anaendelea kusema. Jackson anasema baada ya tukio lile, nyumba nzima ilitawaliwa na ukimya. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa na ujasiri wa kuzungumza. Mama yangu alikuwa bado ameketi chini akiwa ameshika mkono wake, huku Zamda akimwangalia Karimu kwa macho yaliyojaa mshangao na hofu kubwa. Karimu alimgeukia Zamda kwa utulivu wa hali ya juu, kisha akamwita akasema, mama. Zamda akaitika akasema, be mwanangu. Zamda aliitika huku machozi yakimtoka. Karimu akasema, nisamee mamangu kama nimekuwa chanzo cha kukuumiza, lakini nilitaka nikwambie jambo moja tu. Zamda akamwambia Karimu, Karimu, ni jambo gani hilo? Na kusikiliza. Karimu akasema, mama, muda wangu wa kukaa duniani umekaribia kuisha. Maneno yale yalimchoma Zamda moyoni. Zamda akasema, usiseme hivyo mwanangu. Karimu alitabasamu kwa upole kisha akasema, usiogope mama. Nilikuja duniani kwa sababu moja tu, kutimiza ahadi niliyokuahidi siku uliponichukua hospitalini. Nilikuahidi nitakuwa faraja yako, nitakulinda na sitaruhusu uendelee kuumia, na leo nimetimiza ahadi hiyo. Zamda alianza kulia kwa sauti akisema, hapana Karimu, usiondoke. Wewe ndio tumaini langu pekee. Haijalishi wewe ni mtu aina gani, lakini wewe ndio furaha yangu pekee uliobaki katika ulimwengu huu. Tafadhali Karimu, nionee huruma mimi mamako. Nimekulea kwa mapenzi ya dhati Karimu. Karimu alimshika mkono Zamda kisha akasema, mama, najua unanipenda, lakini mimi si halali yako. Naweza baadaye nikaja nikakudhuru. Sisi sio viumbe wazuri mamangu, na nikiendelea kukua nikakuwa zaidi ya hapa, nitakudhuru mamangu, na hilo jambo sitaki litokee. Lakini kuna jambo moja tu ambalo nataka unisaidie. Zamda akamwangalia Karimu kisha akasema, ni jambo lipi mwanangu? Karimu akasema, mama, naomba waite wote, familia nzima. Mwite baba, babu na bibi, wakae pamoja. Ni wakati wako mama wa kusema ukweli wote. Siri ikibaki moyoni itaendelea kuumiza familia hii milele. Zamda alinyamaza kwa muda baada ya kusikia maneno hayo. Zamda alijua fika kwamba alikuwa amebeba siri hiyo kwa miaka mingi. Aliogopa kuisema, lakini alitambua kwamba hakuwa na sababu ya kuendelea kuificha tena. Basi kwa moyo mzito, usiku ulipofika, Zamda aliwaita Jackson, baba mkwe wake na mama mkwe wake. Kwa pamoja walikaa sebuleni, kila mmoja akiwa na mawazo yake. Zamda alipiga magoti katikati ya chumba, huku machozi yakaanza kumtoka. Zamda akasema, jamani, nimeita hapa kwa sababu nina jambo moja ambalo nimeficha kwa muda mrefu na leo siwezi kulificha tena. Naomba mnisamehe kabla hata sijaanza kuzungumza. Sebule nzima ikawa kimya. Kwa sauti iliyokatika kwa kilio, Zamda alianza kusimulia kila kitu kilichotokea siku aliyojifungua. Aliwaeleza jinsi mtoto wake alivyofariki saa chache baada ya kuzaliwa, jinsi alivyoingiwa na hofu ya kurudi nyumbani mikono mitupu bila mtoto, namna alivyobadilisha mtoto hospitalini na jinsi alivyomchukua Karimu huku akimwacha mtoto wake alifariki kwenye kitanda cha mama mwingine. Kila neno alilosema Zamda lilikuwa na uzito kuliko lililotangulia. Basi Zamda baada ya kumaliza kusimulia aliinamisha kichwa chini huku akilia kwa uchungu. Akaendelea kusema, akasema, naomba mnisamehe. Nilitenda kosa kubwa sana. Sikufanya kwa sababu nilikuwa ni mwovu, la hasha, bali nilikuwa nimechanganyikiwa na nilikuwa nahofia mateso niliyokuwa ninayapitia. Nilikuwa nikiishi na maumivu hayo kila siku. Naombeni mnisamehe. Jackson alikaa kimya kwa muda mrefu.
Macho yake yalijaa machozi. Jackson hakuwahi kufikiria hata siku moja kwamba mke wake alikuwa amebeba mzigo mkubwa kiasi kile. Mamake naye alianza kulia kwa sauti. Alijipiga kifuani kwa maumivu huku akisema, hapana Zamda, huna kosa lolote lile. Mimi ndiye niliyesababisha yote haya. Kama siku ya kwanza ningekupokea kama mwanangu tangu mwanzo, usingefikia kufanya uamuzi wa namna hii. Chuki yangu ndio iliyokusukuma kuogopa kurudi nyumbani bila mtoto. Mamangu alimsogelea Zamda huku akiwa analia. Akasema, nisamee mwanangu Zamda, nimekukosea sana. Ona ukaenda kubeba hata kiumbe cha ajabu Zamda. Lakini kwangu kilikuwa ni kiumbe cha ajabu, ila kwako kimekuwa ni msaada mkubwa. Kimenifanya mimi nisiaminike katika familia hii. Zamda akamkumbatia mama mkwe wake. Wote wawili wakalia kwa uchungu. Jackson anasema, niliwasogelea, nikamuinua mke wangu kutoka alipokuwa amepiga magoti, nikamshikilia mikono yake, nikamwambia Zamda, kosa ulilolifanya ni kubwa sana mke wangu, lakini nimeona maumivu uliyobeba kwa miaka yote hiyo. Sitaki kuendelea kuishi na chuki. Leo nimekusamehe kwa moyo wangu wote, hata kama nilikuwa siujui ukweli wote ambao ulikuwa umeuficha. Maneno yale yalimfanya Zamda azidi kulia. Machozi ya huzuni yakageuka kuwa machozi ya nafuu. Wakati wote huo, Karimu alikuwa amesimama pembeni akiwa anawatazama kwa utulivu. Na alipotambua kuwa mioyo yao ilikuwa imeungana tena, Karimu alitabasamu. Karimu akasema, mama, hivyo ndivyo nilivyotamani kuwaona. Nilitamani familia yako iwe na tabasamu. Nilitamani uje mpate mtoto ukamlea aliyetoka katika tumbo lako. Basi baada ya Karimu kusema maneno hayo, mwanga wa ajabu ulianza kumzunguka taratibu. Zamda akawa analia. Karimu akasema, mama, usilie. Kumbuka nilikuahidi nitakuwa faraja yako na ahadi yangu imetimia. Zamda aliita akasema, Karimu, Karimu usiondoke. Karimu, nimekuzoea mwanangu, usiondoke tafadhali. Zamda aliita huku akinyosha mikono yake. Lakini hata kabla hajamfikia Karimu, ule mwanga ulizidi kung'aa zaidi. Ndani ya sekunde chache tu, Karimu akatoweka. Sebuleni pakabaki ukimya mzito. Zamda alipiga yowe la uchungu na kuanguka chini huku akilia. Alisema, Karimu mwanangu, usiondoke. Jackson anasema alimkumbatia mke wake kwa nguvu huku akijaribu kumtuliza, huku yeye mwenyewe akishindwa kuzuia machozi kwa sababu aliamini kwamba Karimu alikuwa ni mtoto wake. Basi Jackson anaendelea kueleza, anasema baada ya siku chache mimi na Zamda tulifanya uamuzi wa kuanza maisha mapya mbali na nyumbani kwa wazazi wangu. Tuliamini huo ndio ulikuwa mwanzo wa ukurasa mpya wa familia yetu. Miaka haikupita mingi, Mwenyezi Mungu akatubariki tena. Safari hii Zamda alipata ujauzito salama na akajifungua watoto watatu kwa wakati mmoja, mapacha wawili wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Siku ile nilimwona Zamda akitabasamu tena kwa moyo wote, tabasamu ambalo nilikuwa nimelitamani kwa miaka mingi. Mamangu naye aliwapokea wajukuu wake kwa upendo mkubwa. Alijifunza kutokana na makosa yake, akamchukulia Zamda kama binti yake wa kumzaa. Familia yetu ikajengwa upya katika msingi wa upendo, msamaha na ukweli. Jackson anasema, na hiyo ndo safari nzima ya maisha yangu tangu nimuoe mke wangu Zamda. Lakini katika safari ya maisha yangu nimejifunza mambo mengi kwamba chuki, dharau na hukumu zisizo na haki zinaweza kumfanya mtu afanye maamuzi mabaya yenye madhara makubwa ndani yake. Lakini pale ambapo ukweli, msamaha na upendo vinapata nafasi, hata mioyo iliyovunjika inaweza kupona na familia iliyotengana inaweza kuungana tena. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 5 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mtoto wa Jini. Je, ni kipi ambacho umejifunza kupitia simulizi hii? Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusache Chemchem ya Simulizi, Mtoto wa Jini.